Mambo vipi? Hii hapa ni recap nyingine tena, bila shaka uko vizuri sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Esco Donald pamoja na Chris Favors kama kawa. Esco Donald sasa hivi unaweza kumuita Baba Mili au vipi?
Yeah, kama kimepanda kidogo.
Cheo kimebadilika kidogo bana. Mtoto wetu anaendeleaje?
Leo amefikisha mwezi.
Ah, okay.
Leo ni mwezi tayari, maana tarehe 10 mwezi wa 4 ndo alizaliwa. Kwa hiyo leo amefikisha mwezi, anakuwa kwa kasi.
Hongera sana mzee.
Asante, anakuwa kwa kasi yani ndo.
Sura ishaanza kuja ya mama baba bado kidogo.
Anakuja kuja yule anakuja kuja kwangu yule. Vitu vingi sana yani, miguu nini.
Nilipokulia minyama kijana.
Yani mimi na damu kali sana.
Au vipi? Safi sana.
Yeah.
Unajiona upiga wengine kama wangapi hivi?
Kwa hiyo mimi kiukweli nilivyo napenda sana watoto wengi, lakini sasa unajua mfumo wa maisha kidogo inabidi ufate ulivyo.
Okay. Yeah.
Ukisema ufyatue fyatue tu itakuwa shida baadaye kwenye kulipa ada huko.
Watoto watakulaumu baadaye ulisomesha shule za kawaida wakati mtangazaji wewe.
Yeah, kawaida kwa lazima kidogo uweke standard.
Yeah.
Nataka wasome vizuri.
Kwa kama wangapi hivi?
Mungu akijalia pakiwa na uzima hata kama watatu sio vibaya.
Okay. Yeah, namba nzuri.
Yeah.
Chris, una picha yako inakuja kuwa na familia watoto wangapi? Ikitokea lakini maana hizo plans huna wewe. Lakini at the end of the day lazima utakuja
Sio kwamba plan,
Mzigo zindaya.
kuwa mzee dingi, eh?
yeah, sio kwamba plans sina. Shida tunahofia kufanya fanya vitu ambavyo mwisho wa siku baadaye unaweza kaja kuregret. Kivipi? Unajua si unapata tu mtoto, unapata mtoto na nani? Hilo ndo swala la msingi sana. Mama ambaye kidogo atakuwa anajielewa na vitu vingine. So maybe dream yangu ni kuwa na watoto watatu, maybe wanne wakizidi sana.
Okay.
Yeah.
Wewe utaki baby mama drama wewe.
Sitaki mambo hayo. Yaani sitaki kuwa na mwanamke mwenye mtoto alafu yani I mean niwe nimezaa na mwanamke mwingine alafu nimeoa mwanamke mwingine, ni kitu ambacho sitaki.
Yeah. Child support na nini? Oh, so unataka uweke ndani kabisa afu ndo familia ianze. That's your plan.
Inawezekana nisimweke ndani kabisa, lakini walau okay, najua napata naye mtoto, lakini huyu ndio future wife na nini.
Yeah. Ah, ushasoma kwamba huyu naweza nikadumu naye huyu.
Yeah.
Okay.
Ndugu yangu kwa staili hiyo
Akonda kuniambieje?
sijui lini atapata mtoto huyo.
Unapanga kumwacha mama mtoto wako?
Mimi sipangi kumwacha.
Ndio utakayemuoa.
Umeona? Yaani mimi sitaki
Ndio utakayemuoa.
Yeah,
Sawa.
Ndio
Basi.
we uko sawa.
mimi tayari mimi inajulikana niko na mtu ambaye anajulikana, yani ndo nimefika.
Yaani ndio umefika hapo, au sio? I think plan ya Chris iko sawa kwamba hataki tu kupata mtoto ili kwamba ambiwe kwamba bana Chris ana mtoto naye na vitu kama hivyo.
Yeah.
Anataka kuwa na familia kwamba akizaa mtoto basi yule mama ndo ambaye wae naye, unajua, kwa sababu ni kweli kwamba tunaona washikaji zetu ambao walishagazaa pembeni, baby mama drama zinavyokuwa.
Yeah.
Ukija kuoa mke mwingine alafu una watoto kama wanne nje, hiyo drama yake anaiweza ni canon peke yake.
Mimi sisi kwetu unajua babangu aliacha mtoto, ana mtoto wa nje pia.
Okay.
Kwa hiyo nimeshuhudia nikikua mambo yakitokea. Sometimes mama
Nyie mko main family.
yeye ni wa nje alafu ni mkubwa kuliko sisi.
Okay.
Yaani alimpata kwenye enzi za ujana wake. Sasa mama yake sometimes alikuwa ni mtu analeta shida sana home na nini.
Yeah.
Kwa hiyo naona nimeona zile namna ambavyo mshua alikuwa anapata tabu sometimes kwenda situations mbalimbali ambazo zinatokea kutokana na maugomvi ya baby mamas na vitu vingine.
Ah. Yeah.
Nikasema no way. Yani katika ukuaji wangu ndio maana mimi kwa nini sinywi pombe mpaka sasa hivi? Ni vitu ambavyo nimekuwa nikiviona. Babangu alikuwa anakunywa pombe.
Okay.
Maisha yake yote ya pombe yalikuwa gani mabaya. Nyumbani hawaelewani na bi mkubwa kwa sababu mama alikuwa sio mtu wa pombe, mtu wa dini sana. Kwa hiyo nikasema no way, kama ndo pombe inafanya mtu anakuwa hivi, sitakuja kuuza pombe, sitakuja kuvuta sigara wala bangi, chochote kile kile hivi. Na ndo nimekuwa hivyo. Kwa hiyo naweza kusema hata kwa nini nimeamua kusema kwamba sitaki kupata mtoto tu na mtu ovyo ovyo, ni kwa sababu ya hizo. Sitaki kuja kuleta shida baadaye. Unakuja kuwa na watoto ambao wana ndugu wako nje. Nimeona Gardner juzi anahojiwa anasema kwamba mwenye mtoto wangu yote ule alete.
Yeah.
Yani ina maana kwamba hata yeye mwenyewe haelewi, hana uhakika, inawezekana pengine kuna watoto wengine nje ashaacha huko, kama ambavyo yeah, imetokea miaka miwili nyuma, kuna bidada alikuja akasema ni mtoto wake na nini, na kumbe alipataga chuo huko na jamaa bidada ambaye yupo chuo huko kipindi anasoma.
Labda kuambiwa tu. Aha.
So kuja kuingia katika hizo drama sio vitu vyangu.
Sio umechelewa ndugu yangu.
Okay.
Amna muda bado nao, na miaka, Mungu akijalia Ijumaa nakuwa na miaka 29. So it's not too late, man.
Kwa
Bado under 30. Wewe una miaka mingapi?
niko sawa sawa naye huyo.
Ah, okay.
Sasa mpaka sasa hivi na 29
Yeah.
Afu
hajajua nazaa na nani bado wala hajampata.
Wewe mbona unataka kupelekesha watu resi? Wewe pambana kwanza.
yeye ana haraka.
Sina haraka.
Hao watatu
Ashakwambia yeye ana haraka.
Alafu kitu kingine nakwambiaga, mimi tayari na watoto watatu nalea sasa hivi.
utapata lini wewe?
Wadogo zangu ni kama watoto wangu.
Yeah, absolutely.
Siwezi nikasema niongeze majukumu mengine sasa hivi wakati wa bado wananitegemea.
Wewe utakuwa na mtoto bwana.
So walau wafike katika point fulani hivi.
Ndio wadogo zako pia sio watoto wako.
Wewe komaa.
Utakuwa na mtoto.
Pambana.
Okay, tuambie wewe mwana SnS ambaye unatazama sasa hivi, je, kama bado hujapata mtoto nafikiria kupata ukiwa katika mazingira gani, umri gani na vitu kama hivyo, au sio? So karibu sana. Hii hapa ni recap, kuna mengi sana yametokea, lakini kubwa zaidi ni kwamba nimeona posti ya mwisho mwisho kuhusiana na mahaba yake ya sasa ya Harmonize. Anasema eti mimi huyu wa kupenda tena, na kweli imetokea. Kwa sasa yupo katua kwa bibi anaitwa Fiona Yolo the Queen. Huyu umbo lake kama limechorwa vile.
Yeah.
Tayari sana.
Ameumbika sana. Na nadhani ni juzi nilikuwa naweka story nikasema kwamba Harmonize hawa ni wanawake ambao wamekuwa wanawapenda sana. Na yeye mwenyewe aliandika kama nadhani kama siku tatu nyuma kwenye Insta story akasema kwamba kitakachomtenganisha yeye na makalio makubwa ni kifo tu.
Anapenda vitu hivyo.
Kwa kifupi ni kwamba maisha yake yote hutaweza kumuona pengine na mwanamke ambaye hana umbile kubwa. Sijui ilikuwaje akamuoa Sara. Maana unajua Sara hana, sio mtu mwenye umbo kubwa hivyo na nini.
Yes, sio hivyo, yeah.
Lakini ukimwangalia Fiona nadhani unaweza kaona ule mshepu ule, ingawa wengi wanafikiri labda pengine kuna namna imefanyika pale, sio tu kawaida kawaida.
Chris alikataa, alisema hili bwana hapana.
Sio real ile.
Alivyolenga mara kwanza alikataa Chris.
Kwa sababu kuna picha zake za zamani, sijui labda kama kanenepa. Kuna picha za zamani hana dubwana kubwa vile na nini.
Okay.
Lakini sasa hivi ukiangalia
Lakini yale ya chonga ya kina Blac Chyna, kina Kim Kardashian, Nicki Minaj, tunaona kama vile nazi zimepachikwa nyuma hivi, alafu ile shape inakuwa haiko sawa, iko hivi kama P.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini yule ambaye ana umbo lake ambalo ni lenyewe, unaona kabisa hivi, lakini inashuka taratibu pa kwenye paja na nini, au sio?
Imejitengeneza vizuri.
Naona kama Fiona ni uumbaji wa Mungu pale.
Sema hata Mwana Love ukilicheki la kwake kama umjui unaweza kusema la kwake mwenyewe. Unajua kidogo wa Afrika wanakuwa wana maumbile makubwa fulani.
Yeah.
Kwa wakienda kidogo kiongeza, yani inakuwa ndio balaa.
Akiliboost kidogo. Okay.
Kwa hiyo inawezekana kikawa la kwake au ndio amebarikiwa kuwa na umbo zuri lakini kidogo akati ya amira.
Afu yule kaenda hewani yule.
Ya, yule sio mchezo yule.
Sio akisimama na Harmonize itakuwaje?
Sio mchezo yule.
Inawezekana tu picha labda.
No, yani yule kaenda hewani.
Yule mrefu yule.
Ukiangalia picha zake, unajua mtu mrefu unamuona tu kwenye picha.
Unajua hata Kajala ukimwangalia kwenye picha unaweza kudhani ni mrefu.
Kajala anaonekana mfupi bwana.
Na ile. Sema yule mrefu, yule kumwangalia yule.
Labda. Ni mrefu lakini sidhani sio mfupi ya.
Kimo chake sio mfupi. Yaani sio kama Lina vile.
Sio kama Lina, yes. Ni mrefu lakini sio tall ile kusema kwamba anaweza kana mzaidi sana Harmonize.
Kawa wastani.
Maybe kama kupishana ni kidogo sana nafikiri. Ingawa Harmonize ni mfupi.
Harmonize asije kawa anamwangalia.
Kama kipelekea na Sara. Maana Sara na Harmonize sana ni mrefu.
Sara kaenda hewani kiasi, au sio?
Mrefu.
Yeah, so kila mmoja anajiuliza tumefikaje hapa, imekuwa ghafla sana. Yaani Harmonize bana tayari kashajitupa kama ahadi ya matatu na vitu kama hivyo.
Sema unajua mimi nachokiona sometimes mimi ni ngumu sana kuwaamini wasanii.
Yeah.
Yaani ukishasikia msanii, neno msanii, msanii katika maisha yake anaweza kawa ana play 100% ukweli, lakini pia kuna muda inawezekana pia kawa anatengeneza mazingira tu, unajua zile kwenye biashara yake nini, ngoma yake tu Single Again.
Yeah.
Kwa hiyo ili kuishi katika ile ya maudhui ya kuwa single, basi inabidi pia hata katika posti zake aseme niko single, umeona, sijui kama nitapenda tena. Lakini siamini kwamba kipindi kile alikuwa na watoto, anamaanisha wanawake. Yaani kwangu mimi ilikuwa ngumu kuamini, japo kuna watu ambao waliamini kweli Harmonize yupo single, lakini unajua wasanii bwana, anaweza akasema leo niko single, kesho kutwa hapo akawa na mwanamke. So sijashangaa sana kuona yuko na huyu, na pengine walianza muda mrefu kuwasiliana, walikuwa kuna mawasiliano yapo nini kimya kimya, na pengine alikuwa anajua kwamba labda pengine mwanaume wangu anafanya biashara ya muziki, kusema iko single ni kwenye kuweka mazingira tu ya kazi yake ili iende, lakini kwenye uhalisia pengine labda alikuwepo yule dada wanawasiliana, au pia kuna mahusiano yapo ambayo sisi ilikuwa hatujui.
Kwa 50-50.
Mimi muamini msanii simwamini.
Yeah.
Unajua mimi ninachokiona hapa, tulitegemea Harmonize asingeweza kusema akae single milele baada tu ya kuachana na Kajala. Na mnakumbuka kwamba alivyoachana naye tu haikupita muda mrefu ndo akatoa Single Again, au sio? Wimbo akafanya vizuri sana. Kama wimbo usingefanya vizuri, I'm sure Harmonize angeweza kutambulisha mwanamke yoyote hapa katikati. Nafikiri wimbo kidogo kawa umemsubirisha kubeba tu ile message ambayo ipo kwenye ngoma yake. Uwezo ukasema uko single alafu kila siku tunakuona unahang na mwanamke wako. Ameipa time, ngoma imekwenda, audio imeenda, video imeenda pia, ameshaenda kwenye tour na nini. Naona imefika point ameona okay, enough is enough. Ni muda sasa kurejea kwenye reli tena. Siwezi tu nikasema eti niko single siku zote, which we all know kwamba hapa katikati kama unavyosema inawezekana kuna wanawake walipita hapa na pale, lakini ni wale wa muda mfupi. So yule ambaye anaweza akasema naweza nikamtambulisha kwamba huyu ni mwanamke wangu.
Tambulisha.
Lakini kwa hiki ambacho kimetokea kati yake na Fiona, naamini itakuwa ni kweli kwa sababu ni ngumu unajua kufanya kitu kama kile leo hii umuintroduce mwanamke ambaye unajua hutakuwepo naye baada ya wiki mbili mbele, au sio? Kwa mtu kama Harmonize. Angalia hata ilivyokuwa kwa Brianna. Brianna zilikuwa tetesi mwanzoni kwamba ili penzi lina muda tu, jamaa kama kaleta tu kushtua shtua watu, kupooza machungu na nini, lakini halina muda mrefu. Tukaona walisurvive kwa miezi kadhaa, walikaa pamoja, au sio? Mpaka Brianna akaja Tanzania na nini, tumeona vitu vingi sana, moments za pamoja na vitu kibao. Kwa hiyo hata kama haya mahusiano hayatakuwa na muda mrefu ama hayatakuwa ya milele, which we all know hayawezi kuwa milele, itafika muda tu ataenda sehemu nyingine. Naamini atakaa kwa muda fulani, it's either miezi, maybe mwaka labda, au vipi. Na ukilinganisha kwamba hii ni mara ya kwanza Harmonize anachukua mwanamke wa East Africa tuseme, nje na Tanzania. Asilimia kubwa ilikuwa ni Tanzania, ameenda Italia, akatoka hapo sijui Australia. Hii ni Rwanda sasa hivi. Rwanda ana mashabiki pia na ina nafasi kubwa sana kwake kwa sababu kumconnect pia na watu wa Rwanda. Umeona Diamond namna ambavyo alikuwa anatoka na kina Tanasha, imempatia fan base kubwa sana pia Uganda kupitia Zari. Mbali na kwamba muziki wake, lakini kuna some points ambazo huwezi kukataa kuwa Zari amechangia kutokana na yeye tu ni Mganda.
Yeah.
So I believe Harmonize kibiashara pia anakuwa ameangalia, ameona kuna hiyo impact. That's why ameamua kumtambulisha mrembo, na bidada ni mzuri kiukweli.
Na hiyo hicho unachokizungumza nimekishuhudia. Website nyingi za Rwanda zinaandika Kinyarwanda, lakini ukigoogle utaona story nyingi sana ambazo zimeandikwa kuhusiana na hii story ya Fiona na Harmonize.
Harmonize.
Kwa hiyo amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika upande huu hapo. Yaani sasa hivi Rwanda tuliona tu alipoenda kwa mshikaji wake Bruce Melodie, alivyokuwa reaction ya watu wakimuona na vitu kama hivyo. Kwa hii hapa naamini kuna kijiji kingine kikubwa sana na kikusanya Rwanda.
Yeah.
Na pengine pia ashaiona hiyo, ndio maana unakumbuka juzi alikuwa anamsifia sana Rais Kagame na nini, akaweka profile picture na vitu kama hivyo. Sasa hivi unaona Fiona na nini, lakini pia sio Rwanda tu, nimeona Kenya kwa mfano, story hii imekuwa kubwa sana. Blogs za Kenya, page kama Nairobi Gossip walikuwa wameandika mara kibao, naye aka comments kuna moja. So kwa upande wake katika hilo amefanikiwa sana na amejua sana kucheza na headlines na kucheza na matukio, na hii imekuwa ni back to back kwake jamaa, au sio? Hapa katikati kidogo nadhani kama ulivyosema aliipa Single Again iende pasipo kuchanganya changanya na stories hapa na pale, lakini at the end of the day anajua kwamba itafika sehemu wimbo utachuja, si ndio?
Yeah.
So nadhani sasa hivi kaingia katika ile chapter sasa ya kutuchezesha, na naiona hii series ikienda hii season, maana hii ni series itosha. Hii season hii hapa tutaenda nao kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Na upande kama ni real hapa, kuna mmoja akasema kwenye page ya Nairobi Gossip, Mkenya mmoja akasema huu naye bwana sasa hivi aje aanze kuumizwa, aanze kulialia au kulandalanda akilialia. Naiona character ya Fiona kama ni heartbreaker fulani hivi, yani type of that wanawake wa aina hiyo.
Huyu amesema kwamba yawezekana pengine penzi likafika miezi 6 hadi mwaka. Moyoni nikaguna, yani moyoni nikaguna mwenyewe.
Yeah.
Yaani huo mwaka ndugu yangu sio mchezo, mwaka ni mkubwa sana. Kwa jinsi ambavyo anasema sio. Yaani ukimwangalia unajua huwezi kumjaji mtu kwa kumtazama, lakini unapomtazama mtu unakuwa na maoni yako ya haraka haraka muda huo huo kwamba Huyu bibie huyu bwana sidhani, umeona kama pengine wanaweza wakafika mbali kwa muonekano wake. Wengine wanasema sisi inawezekana ni slay queen tu, vitu kama hivyo. Kila mtu anaongea la kwake.
Yeah.
So unavyosema ni kweli, napata mashaka kuhusu maisha ya penzi lao kulingana na pengine na jinsi.
Kama ni kweli.
Yeah, kama ni kweli.
Yeah.
Kama ni kweli kuhusu maisha ya penzi lao kwenda kwa muda hata mwaka, nitampongeza sana kama itafika mwaka ili penzi lao kwa kweli.
Okay, mimi kitu ambacho nakiona ni hivi. Unajua mahusiano kama mahusiano kwa mtu kama Harmonize, hatutegemei sasa hivi eti anaweza akampenda mtu kwamba huyu tu ndio future wife yani. Ni kitu ambacho tutegemea kutoka kwa Harmonize. Amempenda mtu kwa sababu anaona kuna vitu ambavyo yeye binafsi atanufaika navyo. It's either ni mrembo, anaweza akatokea naye kwenye event yoyote na nini ikawa safi kabisa, au kwa sababu ana vitu ambavyo yeye anavihitaji kwa moment, kwa kipindi hicho.
Yeah.
Ushanielewa? Tumetolea mfano mzuri kwamba sasa hivi jamaa anaandikwa sana kwenye blogs na websites za Rwanda, Kenya pia na nchi nyingine.
Yeah.
Ni advantage kubwa sana kwake. So ikija kutokea ameumizwa ama ameachwa na Fiona, sioni ikimuumiza kama ilivyokuwa kwa Kajala, kwa sababu moja kubwa.
Yeah.
Huyu bidada ni wa Rwanda, Kajala ni Mtanzania. Kajala kuachana na Harmonize, maadui wote wa Harmonize wakateam up kumchukua Kajala wakawa naye. Kwa hiyo ni kama maumivu fulani kwa namna moja, atashambuliwa, story hazitaisha kuandikwa na nini. Na hapa ni nyumbani, hapati faida zaidi tu ya kusemwa vibaya. Ikitokea ameachana na Fiona Mnyarwanda, you never know, Fiona akaja kuingia kwenye mahusiano na celebrity yoyote yule, still Harmonize yupo kwenye hii chain hapa, hawezi kuachika ama kuachwa, kwa sababu sisi tulikuwa tumjui bidada, tumemfahamu kupitia Harmonize. Inawezekana hata Wanyarwanda sio kwa kiasi kikubwa, labda hakuwa maarufu sana kwao. Sasa hivi kwa nguvu ya Harmonize pengine akapata hiyo fame kubwa. Kwa hiyo sioni hata kama ikitokea, inawezekana kama unavyosema ni heartbreaker kwa muonekano, kwa sababu ni mtu ambaye ukiangalia lifestyle, picha zake na nini anavyoshare kubwa sana.
Yaani demand yake kubwa sana.
Yeah, yani leo hii ikitokea mpata mwanaume mwingine ambaye ni zaidi ya Harmonize, hawezi kujiuliza mara mbili kugeuza shilingi.
Yeah.
So ni kitu ambacho hata Harmonize najua atakuwa anakitegemea hicho, kwa sababu tayari ameshakuwa kwenye experience ya mahusiano ya hivyo, ya kutoka akaacha akarudi tena akaendelea na maisha mengine. So ikitokea amemuumiza, sioni kama amemwacha, sioni kama itamuumiza sana Harmonize kiasi kikubwa kama ambavyo ilimtesa kwa Kajala. Lakini kimuonekano mimi naweza nikakubaliana na wewe kwamba anaonekana ni heartbreaker fulani. Yani yule unaweza kumweka kwenye kikapu kimoja na kina Huda, Huda the Boss.
Niliona Huda amecomment pale.
Amecomment, yes, ni kama tusi kidogo.
Yeah.
Unaona, ukamweka kwenye kapu moja labda na kina, kuna dada mjamzito sasa hivi wa Kenya.
Amber Ray.
Yeah, yes, Amber Ray na wengine wengi sana ambao tunaona ni maarufu huku mtandaoni.
Yeah.
Unaweza kumweka katika fungu la watu kama hao. Sawa, ni watu ambao huwezi ukasema eti niko nao kwenye mahusiano, huyu nitakopo naye maybe miaka miwili mitatu. Usitegemee hicho kitu. Na pengine hata tu mtoto labda anaweza asikuzalie, kwa sababu ni wadada ambao wanaonekana bado wanahitaji wana maisha wanataka kuyaishi, au sio?
Yeah.
Bado kuna vitu ambavyo wanatamani kuona vinatokea kwenye maisha yao.
Na by the way, yeye bado ni account yake ni private. Ni mpaka umfollow akukubalie. Sasa hivi najua followers ambao wanasubiri kuruhusiwa kuingia kwenye chumba chake ni wengi sana. Na hiyo inanipa picha kwamba pengine hayuko tayari sana kwa showbiz na ni nini, sijui ni nini, lakini naamini kwamba kama akicheza vizuri, kama anahitaji hiyo spotlight kama Maslay Queen wengine wa Nigeria tunaonaga hata hapa hapa nyumbani, nadhani kama huu uhusiano utakuwepo kwa mwaka, Yolo the Queen, Fiona atakuwa mmoja kati ya wasichana wale ambao wanazungumzwa sana hapa, kwa sababu tayari atakuwa ashaingizwa kwenye rotation ya kuzungumziwa. Unajua ndio hiyo advantage ya wanawake wanao date na mastaa kama hawa, au sio?
Yeah.
Ule mtaji wa kwamba uliwahi kuwa na uhusiano na fulani hauwezeki kuisha.
Yeah,
Same thing kwa Hamisa, ilimsaidia sana hiyo connection na Diamond mpaka leo amejipata mwenyewe na she's a star on her own, sio?
mpaka leo.
Kwa hiyo naona pia Fiona pia akifika hizo level. Lakini ndio hivyo, nataka niwaulize ninyi, hii style ya Harmonize kuingia all in na like every time anaongea kuhusiana, kuna mmoja akasema tutegemee nyimbo 19 kuhusiana na Fiona baadaye. Hii kuingia mzima mzima na kuiongelea pisi yake mara kwa mara, mnaionaje? Is it good or bad?
Nzuri kidogo ila mbaya zaidi.
Yeah.
Yeah, kwa sababu Kuna muda ni kama anawaumiza mashabiki zake, amekuwa selfish sana. Anachokifanya ni kujijali yeye mwenyewe bila kusahau kwamba kukumbuka kwamba kuna mashabiki zake wengine wengi sana. Na Harmonize ukiangalia ni mtu ambaye don't care. It doesn't matter utamfikiriaje, hata kama ni shabiki yake kindakindaki, as long as anataka kufanya hicho kitu atakifanya tu. Amekuwa akisema hivyo mara kadhaa na ametoa nyimbo pia akiongea mambo kama hayo. So mimi naiona ni mbaya kuwa na mahusiano, tuone kweli moments mko pamoja na nini, it's okay, picha na nini, lakini ishafika katika level ya kwamba mpaka kazi yako inaathirika sasa, kazi nazo zinazungumza mahusiano yako kwa kiasi kikubwa hivyo, it's not okay kwangu mimi, kwa sababu inakuwa too much. The same content unatupa kwenye maisha ya kawaida, tukija kwenye kazi yako tunakuta content ile ile. Kimuziki labda inamsaidia, lakini kwangu mimi kwa jicho langu sioni kama ina impact kubwa kihivyo, kwa sababu hapo anayenufaika zaidi ni mtoto wa kike. Unamtengenezea memories hata akikaa siku mmeachana, okay, jamaa aliniimbiaga huu wimbo wangu, huu wimbo wangu. Tunakumbuka kipindi cha Kajala, nyimbo nyingi sana tunaona zilikuwa inspired na yeye. Yaani ukiangalia, ukisikiliza uandishi na nini, inspiration ni Kajala hapa. Kitu ambacho nilikuwa napita sometimes mashabiki zake wanalalamika sana why, na ndio maana utajiuliza kwa nini sasa hivi watu wengi wanafurahi ama walifurahi sana kipindi Harmonize, especially mashabiki zake, yuko single.
Yuko single.
Kwa sababu hiyo waliona sasa ilikuwa too much. Kajala, Kajala, gym Kajala, sijui umetoka shopping Kajala, kwenye event Kajala, meneja Kajala, Mungu kwenye muziki anaimbwa Kajala.
Manager Kajala.
It's too much, unaona. Sasa hivi nasikia tena wanasema anataka kuchora tattoo ya Fiona, which ni kitu ambacho mimi sidhani kama ni sawa kiukweli.
Yeah.
Ni maamuzi yake, mwili wake, hatupaswi kumuingilia, lakini kama watu tunaotazama nje sioni kama ni kitu sahihi kiukweli, kwa sababu Harmonize ni mkubwa sana. He's too big kiasi cha kufikia ku expose ama kuentertain mahusiano kiasi kama hicho, unanielewa eh? Nadhani amekuwa katika level ambayo hahitaji pengine hivyo vitu, sijui kuchorana matatu, sijui vitu gani, kwa sababu huyo Fiona ni mdogo sana kwake kiumaarufu au vipi? Kumweka Fiona kwenye mwili wako, which hatumpangii, ni mwanamke wake, ana haki ya kumfanyia anachokitaka.
Yeah.
Lakini tukija kwenye upande mwingine wa brand yake, naona kama is too much kiukweli, sio sawa. Tushaona tattoo nyingi zimechorwa zikafutwa. Unajua, unaona ile unamchora mtu tena mmeachana, kesho unakuja kubandika tattoo nyingine juu. Walau ingekuwa kusema ni mke wake amemuoa, tunajua okay, hii ni ndoa, mwanamke wake au mtoto wake, unajua kabisa oh, hii ni uhusiano wa muda mrefu, sio uhusiano ambao unaweza ukavunjika leo wala kesho. Kidogo ingekuwa ina make sense. Sasa imagine leo hii umemchora tattoo, wiki, miezi mitatu mmeachana, unaenda tena kufuta. Doesn't make any sense kiukweli.
Yeah. Kwa kabla Esco huja ongeza hapo, ningependa kusema kwamba kwa wengine wanaweza wakaitafsiri kwamba kama ulivyosema Harmonize ni mkubwa sana, au sio? Lakini anavyoelezea mahusiano yake ni kama vile yeye ndo anakana kuwa amebahatika zaidi kuliko yule msichana, yani like ni zari kwake, sio?
Yeah. Which is wrong.
Yeah, wakati ilitakiwa iwe vice versa. Tunaonaga jinsi ambavyo wanawake akiwa labda ana date na mtu fulani, yeye ndo amepagawa kweli kweli, yani yeye ndo unaona like every time anamposti bwana wake, kwa sababu kwake ile ni bahati, sio?
Yeah.
Lakini kwa jinsi ambavyo Harmonize yupo, ambao is okay kwake yeye, lakini kishowbiz inaonekana kwamba yeye mara nyingi akipata mwanamke anaiportray kama yeye ndo amebahatika zaidi, like he doesn't deserve kuwa na demo mkali kama yule na vitu kama hivyo, wakati yeye naamini kuna wanawake wengi sana kwa umaarufu wake na wanavyomportray wanaona kama ni bahati kuwa na yeye, something like that.
Yeah.
Okay, mimi labda nizungumze hivi. Tumeshuhudia sana mastaa wengi wakiwa maarufu kupitia mahusiano. Yaani mahusiano yanafanya mastaa wakizungumza kwamba huyu yuko na huyu, huyu yuko na huyu. Kwa hiyo kwanza sanaa ya Bongo, wasanii wengi sana wamekuwa wakizungumza kupitia mahusiano. Yaani mahusiano yamekuwa yanawaweka katika midomo ya mashabiki sana.
Yeah.
So tukiangalia historia ya Harmonize kwenye mahusiano anakuwaje? Ni mtu ambaye akiwa na mpenzi anakuwa cool, kimya sana, au ni mtu wa kuonyesha kwamba mimi napenda? Kwa hiyo utamuona ni mtu wa namna hiyo, yani anapokuwa katika mahusiano na mwanamke yoyote lazima yani hawezi kujibana, kutokuonyesha sana kama anampenda au kumzungumza sana mpenzi wake. Ni mtu wa kuongea sana, atamsifia, ni ndio yuko hivyo tangu yuko na Wolper, tumeona ni mtu wa hivyo. So pengine unajua msanii anaangalia labda nikifanya hivi impact yake ikoje kwenye mziki wake, watu wanaipokeaje. Kwa mfano kwa Kajala, jinsi ambavyo alikuwa busy sana na Kajala, kula bata huko wapi nini, Tunaona jinsi ambavyo ilikuwa Harmonize anazungumzwa sana kupitia mahusiano yake yale na Kajala. Sisi binafsi pia hapa tumeweka story nyingi sana za Harmonize na Kajala. Jinsi hivi atafanya hivi, ataandika hivi. Labda cha kuongeza kwa Harmonize. Chris amesema muda mwingi anakuwa busy sana na mahusiano. Atakuwa hivi, lakini mashabiki wanalalamika uko busy na mapenzi, kazi zinapungua. Inakuwa ni vizuri kwenye hiyo sekta, sawa atakuwa busy na mahusiano, lakini pia kazi ziende. Mimi sioni kama kuna shida yeye akiwa anaonyesha sana anampenda mwanamke wake, umeona, na vitu kama hivyo. Japo ndio ni mkubwa kuliko wao wanakuwa nao, labda inatakiwa mwanamke yeye ndio ashow kwamba ni bahati kuwa na Harmonize. Lakini je, Harmonize ni mtu wa aina gani katika mahusiano? Ni mtu wa kuonyesha anampenda mwanamke. Yaani so ndivyo alivyo, sio mtu wa kuficha ficha bana.
Ndivyo alivyo.
Hivi, yaani yeye akiwa na mwanamke anaingia mazima. Wanaume wapo, wanaume namna hiyo. Akiwa na mtu ajifiche, yani ni mtu ambaye anaonyesha. Na kingine, Chris amesema kwamba Harmonize usitegemee kama atakuwa na mwanamke atasema huyu ndio future wife nitamuoa. Anakuwa naye kwa muda fulani, mwisho wa siku tunaona
Au tuseme imeishia kwa Frida tu.
huko umeona,
Wake yule Frida alikuwa future wife.
Future wife, lakini pia mwisho wa siku imeishia pale.
Lakini tunaona imeishia pale.
So kwa muda ambao labda miezi mitatu minne atakuwa na Fiona. Hebu assume kama akiwa tu yupo cool sana, basi mahusiano hayazungumzi, hakuna tattoo, hakuna nini, yani lazima itapoa na itaanza kapu yenyewe imepoa. Ili kapo changamke lazima Harmonize mwenyewe pia ichangamshe. Yeye mwenyewe lazima ichangamshe kapu izungumze. Akisema akae kimya nini hamna tattoo, watu hawawezi kuzungumza. Na yeye mwenyewe anatamani pia mahusiano yake haya ambayo yanayo sasa hivi kama ni kweli yazungumzwe na watu. Isionekane kwamba, kwa sababu mwisho wa siku unaona jinsi ambavyo yeye na Kajala ilikuwa ni gumzo mtandaoni. Kwa hiyo lazima huyu anamtambulisha, atafanya juu chini yeye pia aje kuwa gumzo kuliko hata Kajala. Kwa hiyo ataandaa mazingira yote. Moja mazingira ni tattoo. Ili watu haya majamaa kweli kazama mpaka tattoo kachora. Yeye kamchora Kajala na Paula kwenye mguu.
Okay, mimi nitakwambia vitu kimoja. Yani he need to be creative. Sawa, kama anataka kutengeneza story kwa engo ya mahusiano, awe mbunifu, asifanye vitu ambavyo vimekwisha vifanya.
Predictable.
Yes, yani watu wanajua okay, Harmonize akiingia sasa hivi hapa atatoa wimbo, atachora tattoo.
Yeah.
Like haishtui watu. Unanielewa?
Yeah, hiyo kweli kweli.
Fanya vitu nje ya boxi. Kama kweli unampenda huyo mwanamke, mspoil mwanamke wako. Story tunapata hapo. Leo unasikia labda wako zao wapi labda santi wapi Ibiza huko wanakula bata.
Kwa Ibiza huko.
Sehemu ambayo unajua ni mastaa wazito wazito wanaenda. Which Harmonize I'm sure hawezi kushindwa kwenda maeneo kama hayo. Unanielewa? Movement kama hizo. Vitu ambavyo labda hatujazoea kumuona akivifanya kwenye mahusiano, anaweza akafanya na still tukamuona anampenda mwanamke wake.
Na hiyo sawa.
Ninachokisema ni kwamba usirudie vitu vile vile. Yani kwa mwanamke tofauti ni mwanamke, lakini mikakati yote iko vile vile.
Same pattern.
Kiukweli kidogo inakuwa kama inachosha hata mashabiki zako, ama haikai sawa sana, au sio?
Yeah, sure. Na hiyo kweli. Hiyo kweli.
Ni vizuri sana na napenda namna ambavyo anawapa hizo priorities wanawake na nini, anaokuwa nao kwenye mahusiano anawaweka mbele sana na nini. It's good. Lakini jaribu kuwa tofauti. Kipindi cha Kajala, Brianna naye alitungiwa wimbo au kutoka. Alikuwa na utizi tu, hakuwahi kutoka. Amini hakuwahi kutoka wimbo. Tuseme ilitosha pale. Sawa, umeingia kwa Fiona, hata kama unatoa wimbo unampenda sana, wimbo mmoja basi. Next tupe matukio mengine. Give us something new kwenye engo hii ya mahusiano. Nadhani itakuwa ni kitu ambayo itamfanya pia survive muda mrefu kwa stories kali ambazo zitafanya watu pia waendelee kuzifuatilia kila siku, kwa sababu sometimes tunapokea hata matusi hapa. Too much Harmonize. Kwa nini guys? Tunaweka story nyingi sana za Harmonize.
Yeah.
Hiyo bwana jana ametoka kufanya hiki, the same thing, unanielewa? Kwa hiyo hata walaji pia sometimes wanahitaji kula chakula tofauti, sio kila siku wali maharage, wali nyama, wali maharage, wali nyama. Na naamini Harmonize ana akili sana.
Yeah, sure.
Tulikuwa tunasema mara kadhaa hapa kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wana ugenius fulani hivi ikija kwenye masuala ya kujimarket wao wenyewe.
Yeah.
Anajua sana biashara ya muziki. So I'm pretty sure kwamba akiamua kusema akafanya vitu vingine ambavyo havijazoeleka kabisa kwa huyu mwanamke wake, tunaweza tukaona vitu vingine na tukapata content nyingine kali kabisa. Na tukarudi kwenye point yako kwamba mahusiano pia yanaweza kumfanya akazungumzwa na muziki ukaenda pia bila shaka.
Yeah.
Au sio?
Amchukue mpeleke kwenye nio UEFA finali.
Yes, movements kama hizo. Au siku moja unajua mtoto kujilipua kaenda zake NBA kucheck game huko na mrembo wake na nini, wamepoa pale.
Hizo stunts hatari. Yeah. Yeah, iko naye pale. Alafu kwanza Fiona mwenyewe alivyo, Marekani lazima washtuke kidogo.
Yeah. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Stunts kama hizo.
Yeah.
Yeah.
Upgrade kidogo, sio?
Yeah.
Swag. Okay, lakini upande wa Frida Kajala naona kama ile inaitwa post and delete. Akasema kwamba walau basi uwe na heshima kidogo kwa waliokufundisha kuoga na kufuta zile vitu.
Yeah. Yeah.
I say. Aliandika kwa hasira sana ile.
Anyway, kwa watu wengine unaweza kadhani kwamba Kajala ka panic, kwamba ana stress na nini, maybe haja move on, kwa sababu ndio tafsiri hiyo. Mtu ukiona anamfuatilia sana ex wake au bado anamzungumzia ex wake,
Kwa
Haja move on.
ni kwamba hajafanya kosa lolote.
sababu kosa la Harmonize hapo lilikuwa nini? Yeah.
Labda kama walitukanana huko sijui, lakini kama wangetukanana wangejibizana huko.
Inawezekana labda
Kama ni kitu ambacho amefanya, amekuja kuandika public, which means Harmonize alifanya kosa la kumuudhi Kajala kwenye public.
Yeah, ambao hatukuona.
Hatujaliona so far. So ukiona amekuja kuandika hivyo, tafsiri yake ni kwamba bado haja move on. Ndio tafsiri kwa kikubwa iko hivyo, kwamba kama bado unamfikiria ex wako, una guts kabisa za kwenda kuandika vitu kumshutumu ama kumlenga yeye, ina maana bado unamuwaza, huja move on. Kwa hiyo nafikiri labda na wengi ambao wanaweza kutafsiri ni kwamba pengine hakutegemea mahusiano kuvunjika, kwa sababu alienda Kenya pia akasema kwamba moja ya sababu ambazo alizitaja zilipelekea mahusiano yake na Harmonize kuvunjika ni kuwa Harmonize ni kama alikuwa anahitaji muda wa uhuru hivi, yale masuala ya kugandana 24/7, sio gym, studio, kwenye show, wapi wako wote, ni kama vitu ambavyo vilimchosha, so akawa anahitaji muda wa uhuru na nini, na pengine alikuwa kama anamchukulia poa hivi kwa mujibu wa maelezo ya Kajala.
Yeah.
Sasa ukisoma hiyo na hivi ambavyo anaviandika sasa hivi vinakuonyesha kwamba Kajala hakuwa tayari pengine kuvunjika kwa haya mahusiano, hakujiandaa ama hakuwa ready kuona pengine wanaachana kwa mara nyingine tena. Na ndio maana unaweza kukuta sasa hivi hasira kama hizi tunaanza kuziona, kwa sababu hata hicho kitendo cha kupost na kufuta, which means ulifanya kwa hasira, baadaye unakuja na regret, no, this is not right, ngoja nifute.
Miusho. Yeah.
Kwa hiyo maana yake bado hayuko sawa kiukweli.
Mimi nafikiri labda kuna kitu yule bwana alifanyiwa kikamkera, au unajua sometimes hawa wasanii au hawa mastaa, labda kuna kama sintofahamu, inawezekana ikawa mimi nimepost kitu, umeona hichi kitu pengine nimemlenga kabisa mtu ambaye nabifu naye, lakini shabiki akisoma pengine asielewe kwamba huu ujumbe umemlenga mtu fulani, ila aliyelengwa akiusoma anaelewa kwamba hili hii jiwe langu hili, unaona.
Yeah. Jiwe gizani hiyo pengine.
Sasa kuna wengine wanakuwa ni rahisi kuweza kuyapokea na kukaa kimya, umeona.
Nani husu ile?
Labda Kajala pengine aliguswa kwa namna fulani katika ule ujumbe, japo sisi tuliona kawaida.
Ujumbe gani
Kwa hiyo ambacho alikipost Harmonize.
kuhusu mwanamke wake? Hasa kitu gani kibaya pale?
Labda sijajua, ndio maana nikasema
Alafu hii sio mara ya kwanza, unajua hata kuna kipindi walivyoachana ile kwa mara ya kwanza kabla hawajarudiana, Paula alishawahi kuandika vitu kama hivyo kuhusiana na jamaa, sio kuoga, vitu kama hivyo alishawahi kuandika.
Kwamba msizi.
Yes, alishawahi kuandika Paula vitu kama hivyo. So kwa hiyo you can imagine hiyo sio story mpya kwa wao kuizungumza, na hata Kajala alivyoiandika we all know kwamba imeenda upande gani ama inamuhusu nani. Sasa unajua siku zote mtu anasema akitaka kutukana kuchaguli tusi na namna tusi baya
Ilo tusi baya sana hiyo.
Wewe mjuzi alikuwa anaogeshwa mzizi.
sana, yani kumwambia
Kamfundisha kuoga na kuosha.
Akaogeshwa asuguliwa kabisa yani.
yani unajua bora sema nimekufundisha kuoga.
Na mabrush.
Kuna neno kalimalizia mwishoni kwamba nilikufundisha to clean your balls na vitu kama hivyo.
Hiyo tusi baya sana.
Tusi baya sana kumtukana mwanaume. Yani ni kama unamfedhehesha ama unamdhalilisha. Inawezekana hata sio kweli
Yeah.
Yeah.
tu ameamua kufanya hivyo kumkera.
Kumfedhesha.
Kwa mtu ambaye anaweza ana pesa kutengeneza jacuzzi ndani kwake akaoga muda wote anaotaka, unamwambia kwamba you don't know how to clean your balls.
Yeah. Vitu kama hivyo. Imagine.
Hiyo ni noma sana hiyo.
Ni tusi baya sana kiukweli. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba ameandika hivyo ni kutaka tu kumkera, na uzuri Harmonize sione kama akipambana kuzijibu hizo, yani kama anampuuza hivi, kama anamwacha apite hivi
Yeah.
Watu walikuwa wanasema Kajala sio mtu wa mitandao kuandika nini, mtu wa kimya, lakini inaonekana kweli mpaka kaandika limemkaa hapa.
I think Harmonize pia kamfundisha Kajala kuingia kwenye mambo haya.
Yeah, kweli.
Kabla the Kajala tuliokuwa tunamjua hakuwa mtu wa hivi.
Hakuwa hivyo, Hakuwa hivyo.
Siku hizi amekuwa mtu wa maneno, kachangamka.
sana.
Yeah.
Sasa hivi angalia hata videos nyingi, yani kuna vitu vyake anafanya, yani like ni vitu vipya, uwezo ukavitegemea kwa mtu kama Kajala.
Yeah, uko utegemee.
Unajua pia ile tuseme of course ni star kitambo, jina kubwa, lakini Harmonize ameongeza thamani ya jina la Kajala.
Absolutely.
Yeah, kwa hiyo ndio maana pia na yeye anakwenda na ule thamani wake. Unajua thamani ikipanda kuna maisha pia yanabadilika. So thamani wa jina umekuwa mkubwa, yeye pia anapita mule mule katika thamani ambayo pengine Harmonize ameiongeza kwake.
Naona gym sana sasa hivi anapungua. Lile umbo la Kajala tunaanza linakosekana kidogo.
Yeah.
Ni mnaonaje huu muonekano?
Sija notice hiyo.
Sikulizingatia pia hilo.
Amepungua kiasi kikubwa sana.
Okay.
Okay.
Yeah.
Au stress.
Labda no, labda ana
No, gym anapiga mazoezi sana.
Lakini gym si alikuwa anafanya muda mrefu.
Sasa hivi naona yuko na nani, Denzel the trainer.
Denzel.
So I think anaenda extra
Okay.
Unajua kuna zile ambazo labda anaamua kidogo kupunguza
hard. Yeah.
Yeah.
mwili, ila kuna ambazo kuongeza kidogo nyama pia, labda kaamua kupungua kidogo.
Nataka niwaulize wana SnS kama umemtazama Kajala muonekano huu anavyozidi kupungua, je, unapenda au vipi? So speak, bado tupo kwenye familia hii hii, lakini kwanza tupate hii break kwa kueleza kwamba tarehe 12 itakuwa Ijumaa, eh? Ni I'm Grateful na Marioo atakuwa anafanya show pale Warehouse, ambapo hii itakuwa ni show yake kubwa sana. Tumeona jinsi ambavyo anapiga promo, ikimaanisha kwamba this is a big kwake, kwa sababu atafanya uzinduzi wa deluxe edition ya albamu yake The Kid You Know. Kutoka kuna nyimbo zilizoongezwa katika albamu hiyo, ikiwemo Tomorrow, bila shaka bonge moja la hit ambalo tumekuwa tukiona akilipigia promo.
Noma sana.
So nataka nikueleze unapata wapi tiketi sasa hivi. Vituo vya tiketi 20,000 kawaida, VIP ikiwa ni shilingi 50,000. Alafu kusomea pia bei ya tiketi, bei za meza. Okay, so Macjuice Sinza Afrika Sana, Sharwa Insta Magomeni Kanisani, JCW Sinza Mori, Warehouse Masaki, JCW Tabata Bima, Vunja Bei Kinondoni, Cutting Master Barbershop Mlimani City. Lakini pia kama unataka kufanya reservation, namba ni 0679 75 18 33. Nataka nikueleze pia kuhusiana na package za meza zikoje. So kutakuwa kuna package tatu zinazojitegemea. Ya kwanza ni ya milioni 1.5, milioni 1 na laki mbili, ambapo ukichukua hii meza ambayo ina watu wanne unapata Hennessy moja, Martin Rose, Jack Daniel moja, mixers imported and local beers, beer za nje na za ndani, ambao kiingilio kwa hii meza sasa watu wanne itakuwa gharama yake ni milioni 1,200,000. Alafu kuna meza nyingine yenyewe ni ya milioni 1.5 ambayo kuna Hennessy moja, Moet moja, Martin Rose mbili, mixers, alafu kuna bia za ndani na za nje. Table hii ama meza hii itakuwa inahusisha watu sita. Alafu kuna meza ya milioni 2, hii itakuwa na watu wanane. Hennessy moja, Hennessy ya kwanza ni Hennessy VSOP, alafu kuna Hennessy VS, alafu kuna Moet moja, kuna Martin Rose mbili, mixers pamoja na bia za ndani pamoja na za nje. Lakini kama unataka kujua zaidi kuhusiana na I'm Grateful concert yake Marioo, follow page, fuata page yake na bila shaka wengi wanamfollow. Nenda kaangalia anachokipost katika Marioo_TZ. Tuliona vile vile, speaking ya ili connection ya Kajala, tuliona jinsi ambavyo mama mkwe anamsupport Marioo, wakacheza Tomorrow, lakini naona comments 90% zilikuwa zinamdiss Kajala, hawakupenda kuona hiki.
Nafikiri unajua kwa heshima ambayo Kajala amejitengenezea, sio tu heshima kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye ni mheshimiwa sana, no. Maisha ambayo aliyatengeneza kwa miaka yote ya umaarufu wake, watu wa kuzoea kumuona katika vitu kama hivi. Hajafanya kwa ubaya, lakini unajua kwa mtu kama Kajala leo unamuona amekaa pale anacheza kwa mkwewe, anacheza na mkwewe kusaidia promo ama vyovyote vile. Angeweza tu kusema akaposti ikaishia hivyo, au sio? Lakini sio kuingia mwenyewe front kucheza kama vile, unless ingekuwa Marioo ni mshikaji tu, ila sio mtu ambaye anatoka na mwanae. Kuna ka respect fulani inatakiwa kawepo kati ya mtu na mkwe, yani kuna namna fulani hivi.
Mkwe mwana, mkwe hana noma, afu kijana tu.
Sasa ndo hiyo sasa inaletea shida watu wengine kwamba no way bwana, ushakuwa mtu mzima, vitu hivi vimetosha, unajua.
Kibongo Kiafrika Afrika ni tamaduni, unajua tamaduni pia zetu na kidogo Kiafrika inakuwa changamoto, unajua
Mama ndo anaishi na bintie hivyo. It's all good.
labda hivyo, lakini unajua mwisho wa siku sasa watu hawaelewi kwamba pengine mama na mtoto ni hivi, ni wana yani, unajua wapo karibu.
Wanasema nunua moja afu unapata nyingine ya nyongeza.
Sasa watu wakiangalia vile mbona kama hapa hakuna kidogo, hakuna heshima. Heshima hapa hakuna, kwa sababu kwanza ukiangalia mikato ambayo kwa kavaa, kitovu nje, afu kafunga kile kimtandio kile cha kuogelea swimming kile chepesi chepesi hivi.
Kitovu nje baba. Unaweza kwa scenario hiyo kijana anaweza akamtamani mamkwe.
Mtihani huo.
Sasa kwani inashindikanaje hapo?
Inakuwa mtihani tena huo.
Kwa sababu Marioo pia anamuweza Kajala. Kwa tafsiri nyingine kwamba sio ni kitu ambacho kitakuwa weird kuona Marioo ana date na Kajala.
Maana
Yaani anaweza kumdate Kajala pia.
unajua wanakuambia usikurubie.
Usikaribie, usikaribie zina.
Yeah. Ndio hapo sasa.
Sasa unapokuwa vile mamko ile mikato yako, umbo lako lilivyo na mikato ile na kijana kama Marioo, unaweka mtihani kwa kijana. Umeona, mwisho wa siku unashangaa
Mama na mtoto.
ikawa tatizo tena. Kwa hiyo kitamaduni labda kidogo na ile kujua mkwe inaonekana mtu kuheshimiwa sana.
Lakini sasa hawajafika hiyo level, si ni girlfriend and boyfriend, hawajafika level hiyo kwamba
Ni kweli.
Lakini kitu kingine ambacho naweza nikasema ni kwamba unajua watu ambao wanaandika haya ni watumiaji sana wa mitandao ya kijamii. Wanafuatilia stories za hawa watu. Kama mfuatilia vizuri, kuna pande zimekuwa zikimuongelea vibaya sana Kajala. Mfano mzuri Baba Levo. Na kuna moja ya video yake imesambaa sana, anasema kwamba anashukuru, anasema kwamba mahusiano ya Paula na Marioo hayamalizi hata mwaka huu, kwa sababu anaamini Marioo kama sio kuishiwa hela basi Paula atakuwa amepata mwanaume mwenye hela zaidi ya Marioo. Anasema kuna kipindi Rayvanny akawa alikuwa anaendesha gari anaongea mwenyewe. Anaongea mwenyewe kwa sababu gani? Anapigwa vizinga na mama mtu na mtoto mtu. Mtoto mtu anataka hiki, mama mtu anataka kile. Sasa tayari watu hawaingii kujudge kwamba ni kweli ama sio kweli. Wanaamini kwamba okay, Baba Levo kwa sababu alikuwa karibu na Rayvanny, huu ndio ukweli kwamba mama anamnyonya pia mkwe. Yaani ukiona umemdate Paula basi ujue unambeba na mama pia, utabeba majukumu yake na vitu vyake vingine. Sasa ukija kwa watu ambao wameona ukuaji wa Marioo, Marioo ametoka garage leo hii anakuja kuingia kwenye familia ambayo tayari watu wameshaipa sifa kwamba hawa ni wachunaji. Hasira ya watu kama hawa lazima zitawashika obviously. Wanakerwa kuona kwamba huyu naye amekuwa kama kupe, si mwache basi mwanao na nini, kaa pembeni na nini. Alafu pia ukiangalia ndo tunarudi pale pale, watu wengi waliingia kwenye hiyo imani kumuonea huruma Harmonize, amenunua marenji kipindi kile, na mbaya zaidi Kajala wangeachana na Harmonize tukasema angearudisha yale magari. Tumeona bado Range anayo mpaka leo, anaendesha ile Kajala 1. Hasira bado anayo, yes.
Kajala bado anayo.
Na hata kipindi wameachana nadhani ni mimi kuna siku moja nimekuta dukani pale kabla duka halijafungwa la Paula.
Nayo, anatamba nayo.
Okay, limefungwa sasa hivi.
Amehamia Sinza.
Ah, okay. Lile la karibu na Mlimani limefungwa.
Amehama pale. Karibu na Mwenge pale.
Pale kama.
Kama yuko Sinza sasa hivi.
Okay.
Oh.
Yeah.
Mambo si mambo kumbe pale.
Sijajua nini kimetokea.
Hata location pia sio rafiki sana,
Ilikuwa sio nzuri maybe,
Kidogo mambo
yeah.
yeah.
biashara iende.
So naelewa kwa nini amefanya hivyo. It's
Mambo si mambo.
Yeah.
positive, it's positive.
Sasa unakuta wanaochukia sio tu wasanii ama wahusika wenyewe. Asilimia kubwa watu wa mtandaoni ndio wamekuwa ni watu ambao wanaingiwa na hizo hisia za kumchukia mtu kwa sababu tu wamesikia kitu fulani. Kwa hiyo nafikiri hata matusi mengi ni kwamba wana imagine namna ambavyo Marioo anaumia, account inateseka sasa hivi baada tu ya kuwa na mahusiano na Paula kutokana na maneno ambayo mtu mmoja tu aliyazungumza. Inawezekana hata sio ya kweli, watu wakaamini.
Yeah, watu wakaamini, yeah.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndio shida kubwa.
Akaunti na haha.
Okay.
Yeah.
Akaunti na haha.
Watuone, lakini naona kama Marioo na Kakazama pia kwa Paula, kuzingatia Paula ni msichana mzuri na nini, so all the best kwao. Tuone itafikaje. Okay, so tarehe hizi za juzi juzi hapa, by the way, naona mwanetu kapata jiko bwana, mwanetu Tango.
Bwana captain. Bwana.
Kamuoa nani, Mama Zuu, au sio?
Mama Zuu.
Naona Mama Zuu yuko happy sana, anampenda.
Yeah.
Nimependa kwa sababu it's official now. Ni sasa hivi anajiita Mrs. Tango kabisa. Let me see hapa.
Kaamua kuoa kabisa.
Hii niko kwenye page ya SNS. Unamfollow Mama Zuu?
No, hapana.
Wewe?
Ndio tumtafute hapo.
Hebu mtafute hapo uone amesevuje pale juu pale. Lakini kitu ambacho kimefanyika hivi karibuni, it's official kabisa, na mwanetu ndo hivyo, kapteni yuko vizuri Zanzibar.
Watu wanampongeza kweli.
Naielewa ana uwekezaji mwingi sana, majumba manini.
Watu wanampongeza. Hii hapa Tango's wife.
Tango's wife, unaona, so anajiita hivyo sasa hivi, au sio? Kwa hiyo ndo hivyo, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Mama Zuu sasa hivi kaolewa, ni mke wa mtu na mumewe ni mtu ambaye Esco alimhoji, mpiganaji mmoja hivi, amepambana sana, lakini sasa hivi yuko vizuri.
Mke wa mtu. Yeah.
Jamaa anapiga mijengo kila siku tu.
Fanya biashara fulani, pambana, ni kijana ambaye anapambana sana.
Anapambana sana. Shout out sana kwa mwanetu sana huyu yani, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Mazuu sasa hivi yuko na baba mwingine na mama yake ndio anafanya furniture sasa hivi.
Yeah, ni mtu wa mafanya mafanisha nini. Kwa hiyo inaonekana
Kwa Zanzibar sasa hivi uhakika, au sio? Kwa Zanzibar uhakika sasa hivi.
Nani? Nani?
Sio wewe?
Waka vipi?
Eh?
Anaelewa tena Maokoto boy.
Maokoto boy.
Wewe bwana, sasa kabisa.
Kodi zenu hizo, eh?
Yaani mambo sikaoa, kwa hiyo ikina Zenji uhakika tu yani ile kwamba misosi nini
Eh. Misosi na nini.
Upate shida sehemu ya kula, kulala.
Au sio? Mwanetu sasa hivi ana jiko, kwa hiyo it's all good, sio?
Yeah, of course jana nilikuwa naongea naye akaniambia mimi tukae nipige naye story nyingi, nipige naye interview.
Okay.
Tuongee vingi zaidi ya hivyo.
Bila shaka atadokeza dokeza kidogo pia aliwezaje kumvuta Mama Zuu.
Yeah. Lazima tuingie. Lazima tuingie huko. Lazima tuingie tuzungumze vizuri.
Au vipi?
Yeah.
So shout out sana kwa Mr. and Mrs. Tango, au sio? Well, turudi tena kwa Harmonize, lakini hii ni tofauti kidogo. Show yake ya Indiana Polis naona kama ilikuwa moja kati ya zile show mbaya zile ambazo wa mwitikio ulikuwa hafifu sana.
Yeah.
Yeah, watu wako nani?
Ilikuwa that was bad, eh?
Ilikuwa noma sana na Martin unajua na Magibushiri walifungua ile show.
Mm. Ah.
Sasa usiku amenipigia, nadhani ilikuwa ni saa 9, nilikuwa nimelala, simu nimeweka silent, sikusikia.
Yeah. Mm.
Nakuja kukuta missed call message, oh bro, mimi nilikuwepo kwenye show, nipigie tuzungumze na nini.
Yeah.
Sasa nakuja kumcheki siku inayopita, ndio hivyo ashaingia kwenye kazi, ikawa tena ni ngumu na nini.
Kwa hakupata mutasari.
Hakunipa hata nini. Yeah, alikuwa akaniambia nipo kazini, siwezi nikasema naongea sasa hivi na nini. Kwa hiyo ikawa imeisha hivyo.
Mm.
Lakini kwa video ambazo tuliziona, nilikuwa natamani sana nisikie nini exactly kilitokea, kwa sababu sometimes hizi shows zinakwama.
Yeah.
Unaweza kwa picha nje ukafikiri tu labda mashabiki hawajaja, ila ukifuatilia zaidi watu ambao wamehudhuria ama watu ambao ni wamehusika, kuna sababu nyingine nyingi sana ambazo zinazungumzwa.
Yeah.
So ni show ambayo hata yeye mwenyewe unaona Harmonize hakuwa proud kusema ishare na nini, kutokana na kile ambacho kimetokea, watu wachache sana.
Yeah.
Wachache sana.
Na ukiangalia pia kuna video zimeonekana baada ya pale kama kuna vurugu fulani zilitokea nje na nini.
Rusha chupa kwenye gari sijui nini kama.
Yeah, kama haikwenda vizuri. Nikawa napitia pia comments, anasema Indianapolis ya asilimia kubwa, kwa sababu wasanii kama Harmonize na wengi ambao wanatokea hapa Tanzania wanategemea mashabiki ambao ni hao diaspora wanaozungumza Kiswahili ama walau wanashabiana na hizi nchi ambazo zinazungumza Kiswahili, either Rwanda, Burundi, Congo, Tanzania, Kenya, Uganda maybe kidogo na nini.
Yeah.
Sasa nimekutana na hizo comments kwamba Indianapolis asilimia kubwa hakuna, I mean, hawako wengi kama ilivyo Phoenix, Arizona na maeneo mengine. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni challenge kwa mtu kusema ajaze show, kwa mujibu wa watu ambao nimekutana nao wana comment sana huko mitandaoni.
Na kuna jamaa mmoja nafikiri ni wa kule kule, ni Mkongo yule. Alikuja akaniambia, alinitumia video hiyo ambayo anasema Chris kwamba kutokea vurugu.
Mm.
Yaani wakati Harmonize anaondoka na kwenye gari ile na watu wake wale, ikawa mashabiki wanarusha chupa sijui nini, kama vile kuna ugomvi fulani hivi.
Mm.
Akanasema kwamba kwa sababu shughuli ilikuwa haijajaa, umeona, yani ilikuwa vile magap ni mengi. Kwa hiyo Harmonize show akufanyaje, akumaliza akaondoka. Alafu watu tena wamelipa viingilio sijui nini, kwa hiyo ikaonekana kama vile amewadharau. Kwa hiyo jamaa wakaanza kuwa wanarusha chupa nini. Lakini Baba Levo juzi anasema kwamba yeye alivyosikia ule ugomvi wa kutokea pale ni kwamba ule ugomvi ulitokea kwenye after party, yani baada ya pale wakaenda kwenye party. So Harmonize nafikiri ile baada ile kwenye party pale sio aliondoka mapema sio ikawaje. Kwa hiyo kumekuwa kuna story nyingi ambazo zinazungumzwa kwamba ugomvi ulifanyika kwenye after party, lakini wengine wanasema ugomvi ulifanyika pale pale kwenye ukumbi ule baada ya kuwa Harmonize hajafanyaje, hajamaliza show. Na jamaa akasema mbona Zuchu alikuja huku hakujaza, lakini akaheshimu mashabiki akaimba mpaka mwisho, wa yeye aimbe tu kidogo afu aondoke. Kwa hiyo ikaonekana kama hasira, watu wamelipia alafu yeye so kuna kauli mbili ambazo kila mtu anaongea la kwake katika hilo.
Okay. Well, mimi nilipoona zile clips nikawaza kwa ukubwa zaidi na ilininyong'onyeza kwa sababu niliwaza kama industry, sababu Harmonize ni top 3, sio? Yaani katika wale watatu wale wa juu Harmonize yuko hapo, si ndio? Alafu ndio hivyo anapata reaction kama hiyo. What kitatokea kwa wengine ambao ndio wanajitafuta?
Ni hatari.
Ona jinsi ambavyo inaleta sintofahamu.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Yeah.
Baba Levo alisema juzi tena, Baba Levo alitoa ushauri mzuri sana.
Mm.
Alisema sometimes inabidi wasanii sasa kama unapata show kule uongee na promoter.
Mm.
Bwana mimi sawa nije kufanya show sehemu fulani. Kama hakuna watu labda nataka watu wafike kuanzia 100 na kuendelea labda au 200.
Yeah.
Kama sitapata watu hao sije kufanya show. Yaani kwamba anasema msanii peke yake hana uwezo wa kufanya watu wakajaa.
Isipokuwa promoter wao wanakuwa wanajua kwamba labda jimbo hili au sehemu fulani hii nikimleta Harmonize hapa kidogo atapata watu fulani. Kwa wao wanakuwa wanajua, wanafanya study ya maeneo kwamba kweli eneo hili msanii akija, umeona promo ikiwa kubwa labda mwezi mmoja kabla, kuna ule uwezekano kidogo tukapata watu. Kwa hiyo ameshauri kwamba wasanii pia kabla ya kwenda kufanya show sehemu kama hizo waongee na mapromota. Bwana sawa, nakuja katika show, pesa yangu ni hapo tanilipa, lakini make sure kwamba napata watu labda kuanzia wangapi. Kama sio hivyo mimi siji kufanya show. So ameshauri pia wasanii na mapromota kuzungumza kabla ya show, wakafanya feasibility study kwenye maeneo hayo kwamba bwana, ile eneo kweli nikimleta hapa Numziwanda kuja kufanya show, labda si Zuchu au nani, atapata watu.
Nafikiri ni kitu ambacho kina make sense kiukweli. Yaani katika mikataba ama hizo contract ambazo wanasainishana, msanii weka kipengele, kwa sababu mwisho wa siku anayeathirika sio promoter, ni wewe msanii na brand yako. Na inaweza ikatengeneza pia hata maeneo mengine ambayo ungeweza kupata watu wakakuchukulia poa, huyu ameenda sehemu fulani, kumbe si ndo tunashoboka tu, labda hana heshima hiyo, hana ukubwa huo wa kusema fanya sisi
Watu wasije.
Mbaya sana.
tulipie, twende tukaangalie show yake.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kweli hizi pesa ni tamu, umelipwa hela nzuri labda na nini, it doesn't matter umelipwa shilingi ngapi, lakini mwisho wa siku brand yako ikiharibika, hela ambayo umelipwa leo unaweza usilipwe tena kwa miezi 10, mwaka ujao.
Ikawa imetoka.
Ushanielewa? Kwa sababu tu tayari thamani imepotea. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kiukweli kuangalia hata wasanii ambavyo wanakwenda huko nje kuangalia, sijui wanataka kutumbuiza kwenye show gani, kwenye mikataba walau kuwa kuna hicho kipengele, promoter make sure kwamba mimi nimekubali kweli kiasi changu nataka hiki hapa, lakini siperform chini ya watu kadhaa. Kwenye mkataba tumekubaliana, uko tayari tunafanya biashara? Yes. Promoter kazi kwake sasa ku make sure kwamba ukumbi umejaa, msanii anapanda.
Watu wanakuja.
Na ndio maana wasanii huwa wafungui show wenyewe, yani eti hata ukute sijui baba ana show yake wapi. Kuna wasanii wa mwanzo watapangwa kwa ajili ya utangulizi. Yote hiyo ni kujaribu kubuy time mtu aliochelewa aje kwenye show, msanii anapokuja kupanda ambaye ndo mwenye show sasa, show imejaa ama watu wamejaa. Lakini kilichotokea kiukweli unaona kinanyong'onyeza sana kiukweli, hata kwenye industry pia. Wasanii wengine pia wanavyoona ambao walikuwa na kuheshimu, kuna namna kidogo wanaanza kuangalia kwa upande mwingine kwamba bado sana huyu bwana mdogo na nini.
Kumbe naye bado.
Kwa hiyo inaumiza sana kiukweli, na naamini hata Harmonize mwenyewe kama imefika point ya kutokushare, which means kaumia sana.
Yeah.
Zuchu tunakumbuka alilia sana, unanielewa?
Nakata. Inauma.
Kwa nafikiri ni vitu muhimu sana ambavyo nitakao vizingatia, na sio tu kuangalia kwamba okay, nimelipwa labda milioni 100, ngoja tu nichukue mkwanja au na nini, it doesn't matter kuna watu hakuna watu, nitapiga show.
Inauma sana.
Kuna zile show ambazo najua okay, either labda familia fulani tu imekualika, it's okay, inafahamika ni familia, Yes, tofauti.
Watu 20 pale kidosi wamekupa hela, tofauti kabisa.
Lakini show ambayo unajua kabisa ni ukumbi ama uwanja, watu wanalipa viingilio vidogo vidogo, dola 100 labda kwa wao ni hela ndogo, kwetu ni hela kubwa sana. It doesn't matter umepewa shilingi ngapi, make sure kwamba watu hapo wa kutosha, promoter amekuhakikishia hilo, show imejaa, nenda katumbuize. Walau show inakuongezea kitu kwamba okay, nimelipa milioni 100 lakini pia nimelinda brand yangu.
So hayo ni moja kati ya yale matukio ambayo huwa yananifanya nione kwamba safari ya muziki wetu ni kubwa sana kuweza walau kufikia hata robo ya kile ambacho wenzetu wamefanikiwa wa Nigeria na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nikiangalia mtu kama Uncle Waffles kwa mfano, sasa hivi anapiga sold out shows every damn day. Na ni msanii, ni DJ, sio msanii by the way, ni DJ wa juzi tu hapa South Africa anavyofanya.
DJ, yeah.
Yaani sasa hivi hatuongelei tena kina Burna Boy, kina Rema, yani we don't even talk about them kabisa, kwa sababu level yao ni level kama kina wasanii wa huko huko Marekani, si ndio? Sasa sisi kwa nini kadri miaka inavyokwenda, yani naona kama ile possibility inazidi kuwa finyu zaidi. So hiyo kufikiria hivyo ndio inanikosesha raha sana na kujiuliza kwamba sijui tufanye nini, mikakati gani, kwa sababu kiukweli wasanii wetu wanapambana.
Sana sana.
Unaona eh? Yani huwezi walaumu kwamba nyie mziki wenu sijui nini. Ukiangalia Harmonize, Luka anachokifanya anapopambana, angalia Zuchu, angalia Mondi, angalia Rayvanny, wanapambana kweli kweli.
Yeah.
Yeah.
But why are we still struggling? Yani kuanza hiyo mikakati uliyoisema wewe ni mikakati ya wasanii wadogo sana kufanya hiyo feasibility study, mjue watu gani wanaishi hapa. Hawa wenzetu hiyo hamna. Yani hiyo kwamba imetangaza show tarehe 30 mwezi wa 6 nafanya show Texas, sold out, imeisha hiyo.
Imeisha.
Unaona hakuna mikakati, mipango na nini. So yote hayo yananifanya ninyong'onyee kiukweli. Nione kwamba da tuna safari ndefu sana.
Kuna msemo unasema if you cannot beat them, beat them, join them. Kama huwezi kuwapiga ungana nao.
Tusijifungie tu. Mimi manake tumejaribu, tumeona wasanii wetu wamejaribu plan nyingi sana, zimeshindikana.
Yeah.
Imepangwa mikakati mingi sana, management ziko strong, zina push mambo, lakini still ku break hiyo barrier ambayo ipo katikati ya Afrika na dunia kwa wasanii wetu wa Tanzania imekuwa ni ngumu sana. Wenzetu wanawezaje? That's the thing ambayo najua wanajua. Mtu kama Diamond anajua exactly nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa nini wa Nigeria labda wako pale? Aishaongea mara kadhaa kwamba wako wengi na nini, labda hata connection na vitu vingine. Kwa nini tunaogopa nini kuwalipa wa jamaa na sisi tuna hela? Okay, ajiri, mimi nataka manager wa Nigeria. Sina kulipa. Tushawahi kuongea hiyo kitu hapa.
Tulishaongea hiyo nadhani, yeah.
Yes. Mimi sina kulipa. Tafuta mapromoter, kwa sababu hata ukiangalia promoter wa Diamond Marekani mkubwa ni DMK, which mbongo naye. Haya, nenda kwa Harmonize, asilimia kubwa watu wanaofanya nao kazi promoters na nini, wengi wao kama sio watu kutokea Afrika Mashariki basi ni watu ambao wana asili ya huku sana. Ushanielewa?
Yeah.
Kuna namna nafikiri kuna kitu kinatakiwa kifanyike, sio tu hivi hivi, kwa sababu I'm pretty sure wasanii wetu wanafanya mziki mkubwa sana, mziki ambao umekosa promotion tu nje ya mipaka ya Afrika.
Sana, sana.
Kama ukipewa promotion, haijalishi unaimba lugha gani, me I believe mziki utaenda tu.
Yeah.
Kwani wasanii wangapi tumeona wanatoboa na wanaimba lugha ambazo hazieleweki?
Naenda.
Kwa hiyo lugha mimi sionagi kama ni kitu ambacho ni kikwazo kikubwa cha kufanya mziki wako usogee. Kinachomata ni sound. Kama sound yako kali, I believe inaweza kapenya sehemu yoyote ile. Lakini shida ni kwamba unafanya kazi na nani? Kwa sababu haiwezekani leo mtu kama tuseme management labda Harmonize kwa mfano, kwa sababu ndo tunayemzungumzia hapa, haina experience yoyote na industry ya Marekani. Kuna watu ambao wameshazoea hizo industry, wana experience, wameshafanya kazi na wasanii ambao ushaona kabisa ni wakubwa wa Afrika. Kwa nini tusiwafikie hawa watu? Ni kwamba wana demand hela nyingi, au hatuwaamini kwamba wanaweza wakatuingiza chaka kwa sababu sisi hatutokii kwenye nchi zao ama nini? Nafikiri it's better sometimes to take risk. Jaribu kwa mwaka mmoja miwili, hebu niwakabidhi hawa jamaa tuone nitafika wapi. Maybe inaweza ikabadilisha kitu.
Okay, hiyo inaweza ikasaidia, lakini mwisho wa siku unadili na ile audience, kwa sababu nadhani sasa hivi kilichopo ni kwamba Nigerians wako proud na watu wao, unaona, na kwa sababu hiyo fact ya kwamba wako wengi inawasaidia sana. Nadhani wao wenyewe waliopo Marekani wanaweza wakajaza uwanja pasipo hata wa Marekani kuja.
Yeah.
Of course wao sasa hivi wame cross over, wanakuja vile vile, yani wao wanajitosheleza kuweza, hiyo namba ni kubwa sana. Unaona streaming ya mpaka wanaingia kwenye mabillboard ni kwa sababu ya audience kubwa ya kutoka kwao wenyewe diaspora. Lakini at the end of the day consumers wengi wa huo muziki ni wao East Africa vile vile, au sio? Kwa hiyo nadhani kuna issue ya pride vile vile, na hii tunavyozidi kuiona inaendelea inaonyong'onyeza hata sisi ambao wale wakule ambao wanataka kuwa wazalendo wanaanza kuona okay, tunawasupport hao, kumbe bado ni wadogo. At the end of the day wanaishia kusupport wasanii wengine wa nje. So nadhani ifike wakati hongera sana, shout out kwa diaspora wote ambao wamekuwa wakiwapa support wasanii kutoka East Africa, waongezeke zaidi, au sio?
Yeah.
Kwa sababu hii wao wakiwa wanajitokeza kwa wingi zaidi itaambukiza pia hata watu wengine ambao hata hawaujui huu muziki wetu na vitu kama hivyo, au sio?
Ni kweli.
Kwa sababu kama trend itaendelea kuwa hivi, leo umejaza, kesho tupu na nini, kuna doubts fulani hivi zinaambukiza pia hata wale audience ambao wangekuja kukusupport hapo baadaye kusema at the end of the day nyie wasanii wenu ndo hata nyie wenyewe hamwasupport, unaniita mimi nije nifanye nini, au sio?
Yeah. Hamna kitu. Yeah.
Lakini hiyo ni moja tu. Mwisho wa siku wasanii wanajitahidi kutengeneza nyimbo kali na nini, wajitahidi zaidi. Unaona ngoma pekee ambayo inafanya vizuri kwa ukubwa huko nje ugaibuni Marekani na kwingine, ya msanii ambaye ni nje ya Nigeria ni Alabianca tu, People, ambao nimeona, by the way, nimeona views, streams ambayo imepata Spotify, anazidiwa na Rema peke yake tu. So inawezekana kwamba kumbe hata wasanii wa nchi tofauti kabisa na Nigeria, kwa sababu imefika stage kwamba labda tunahisi Nigerians peke yake. At the end of the day ukiangalia top 10 ya kila siku unaona platinum msanii wa Afrika aliyefanya ni Nigeria, Davido, Burna Boy, Wizkid, basi. Lakini inawezekana Labianca People ameonyesha huo mfano kwamba kumbe inawezekana siku moja kuna wimbo kutoka Uganda, kuna wimbo kutoka Kenya uka cross over kutoka Tanzania na ukafanya vizuri.
Yeah, ukapenya.
So tusiishie, naona mfano mzuri ni wimbo wa Harmonize mwenyewe, au sio? Single Again, ambavyo tumeona mpaka Davido amemtumia DM kumwambia kwamba yeye na mke wake anaipenda. Tumeona Don Jazzy ana vibe nayo.
Yeah.
So inawezekana kwa kufanya muziki fulani, au sio?
Yeah.
At the end of the day wasanii wanapambana na waendelee kupambana zaidi.
Sasa umeona ile Single Again. Single Again kama ilivyo vile vile ingekuwa imeshikwa na wale ndugu zetu wale.
Yeah. I see.
Ingekuwa ngoma kubwa sana.
Ile ngoma ilikuwa nafika level za Buga.
Mpaka Chris angeifahamu.
Yes, level za Buga, watu wakaomba remix wakafanyaje. Lakini mimi nitarudi pale pale tu. Unajua, angalia ukuaji wa kina Burna Boy na wengine wote ambao tunaona wametoboa nje. Uliona baada ya wao kuanza kusogea, wamefanya media tour sana Marekani. Burna Boy amehojiwa na watu wote, ma media zote kubwa unazozijua Marekani.
Yeah.
Amefanya interview. Lakini niambie, interview gani kubwa ya msanii kutokea hapa Tanzania ushaona imefanyika kwenye nchi kama Marekani tu? Hakuna. Labda inaweza kuwa lugha shida sometimes na nini kuweza kupiga English hiyo mwanzo mwisho fluently na wale jamaa pale mkaongea na nini, interview ikaenda. Lakini I think kuna namna inaweza kafanyika. Watu wanaenda na wakalimani sometimes. Ama kuna system unashindwa, kuna something inaweza kafanyika. Mimi I do believe bado kuna vitu ambavyo, kwa sababu hatuwezi tukasema tukae tume give up. Okay, watu wetu sio wengi nje, wa Nigeria ndo wengi. So tunafanya nini? Tukubali kwamba tumeshindwa. Still we need to find a way.
No, swala la lugha, ukiangalia wasanii wetu hawa wakubwa ambao ndo tunaona wanaweza kustahili kupata hizo interview. Diamond anapambana, Harmonize anapambana, anaongea Kiingereza, Rayvanny vizuri kabisa.
Yeah.
So kwa hicho hicho walichonacho inawezekana kabisa kupata Hot 97 na wapi.
Yes, sasa why hatuendi huko?
Kwa sababu at the end of the day tunaonaga wacheza soka anaojiwa Kiingereza chake labda ni mtu wa nchi nyingine kabisa, Spain au wapi, au Messi, Ronaldo mwenyewe, yeye mwenyewe Kiingereza chake kizuri, lakini sio kwamba eti kizuri sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo as long as wewe ni msanii mkubwa, watu watakuzoea, utakuwa unaongea hivyo ambavyo sio fluent kama vile Mnyamwezi na nini, so that's not your language. Inawezekana. Kwa hiyo I think ni swala la connection tu na kutafuta watu wa kuweza kukupa hizo links na nini nini, kwa sababu nakumbuka kuna mtu mmoja akaniambia Nigeria alimuomba mtu wa huku connection ya mtu wa Marekani kule, kwamba sio kwamba wao wanazo zote pia, unaona hata wao pia kuna connections zingine hawana, so wanawauliza mpaka mtu wa huku nyumbani, mimi nahitaji connection ya mtu fulani, unayo?
Hilo la muhimu hilo. Yeah. Hata wao pia wana.
Da bana, mimi sina. Unaona? Kwa hiyo nadhani ni connection tu. Hiyo unajua kuna mchanganyiko wa vitu vingi sana tumeviongea ambavyo ama hatujaviongea vitakavyotufikisha huko. Tumesema hiyo, okay, kutengeneza nyimbo kali moja, connection, okay, hiyo diaspora kutusupport pia wa kule, unaona, kuongeza audience yetu, kwa sababu mwisho wa siku hizi chat za Billboard na nini ambazo wa Nigeria wanaingia na kupambana na wa Marekani kule, tutaishia kuziona tu kwa wenzetu, au sio?
Connection.
Lakini ziko wazi kwa kila mtu, lakini zinategemea na numbers za watu ambao wana stream hizo nyimbo. Kwa hiyo ni hii discussion at the end of the day huwaga ni ndefu sana na hatuwezi kuwa na majibu yote, lakini kuna vitu vingine vinatokea organically kabisa, yani hata hamna habari, jamaa kali toa hiti huko mzee,
That's true.
Imeenda.
mara limeenda.
Imeenda.
So I hope itakuja kutokea siku moja surprise kama hiyo itakuja kutokea, lakini wasanii waendelee kupambana, ila tu inanyong'onyeza sana ninapokuwa naona hizo show za Marekani.
Yeah.
Hapa Marekani ni hivyo. Je, China huko au wapi?
Ah, kabisa huko ndo basi tena.
India kina Rema sasa hivi wanaenda huko. Imagine kama Marekani tu hapa ni land of the free world, watu wako kibao, alafu tuna struggle hivyo, sijui itakuwaje, lakini let's not give up, tuendelee kupambana, au sio?
Yeah.
Yeah. So cha mwisho guys, tumekaa hapa kwa takriban saa moja, naamini mengi tumeyazungumza tayari, lakini kama kuna yote anataka kuongeza lolote, kipi tumekisahau kimetokea hivi karibuni kwenye wiki hii? Nadhani mengi ni haya tumezungumza.
Wenga tu labda nani wewe Chibaba kulia kuibiwa na nani hiyo.
Kaibiwa
Kaibiwa Fiona.
Shibaba anamuita Nyadundo Harmonize.
Au hivi ni kweli itakuwa eh?
Alikuwa unakaa na muamini H Baba. Yaani kwamba Fiona alikuwa anatoka na H Baba.
Kwani haiwezekani?
Ah.
Eh?
Bwana H Baba bwana, we all know kwamba ataongea chochote kibaya tu kumchafua Harmonize.
Yes, kwa sababu tunajua kilichotokea.
Yeah, kwa hiyo uwezo ukachukulia mtu kama huyo serious
Yeah.
Labda Fiona alivyo.
kwa sababu vitu vingine anafanya yeye kwake ni personal.
Yeah.
Umeona, tofauti na mtu mwingine labda angeibuka.
Yeah, alimkera basi kwa sababu kalirudisha ile swala la attitude kwenye ile post, yeah.
Kwenye yaani shida ni attitude. Kama ambavyo ilikuwa kwa Diamond kipindi kile.
Akulipwa hela yake.
Ni wimbo gani alilalamika?
Wimbo ya nataka kulewa.
Wimbo gani alilalamika ameibiwa? Nataka kulewa. Ndio ilikuwa gani topic yake kila akimzungumzia Diamond. So tegemea kwamba hii series itaendelea tu.
Kwa sababu kwake it's personal.
Yeah.
Anasema mwachie Fiona wake.
Yeah. Okay, zaidi ya hilo jingine lipi tena kubwa lilotokea? I think ni hayo eh?
Yeah, makubwa na Faiza Ali.
Isha Mange na ilifikia wapi?
Na Faiza.
Bwana, unajua Mange ananishaga mambo mwisho wa siku anaishaga tu hivyo hivyo. Kwa hiyo issue kubwa ilikuwa na watu wanalalamika kwamba ametapeliwa na Faiza na nini.
Yeah, okay.
Ingawa niliongea na Faiza, watu walimsikia kwa upande wake na yeye ana sababu zake za kujitetea vitu gani.
Yeah.
Kwa hiyo na we all know Mange sometimes anaamua kuvaa vitu kama amekuchukia basi, na ukijifanya unataka kumuonyesha kwamba yeye hajui, atafanya vitu kukomoa.
Atachimba sana.
Yeah, kwa hiyo ndo kilichomtokea, I mean kilichomtokea Faiza kwa Mange. Yeah, lakini naona story kama imeenda, mambo yame slow down.
Inaenda kuisha, eh?
Yeah.
Okay. Vitu vingine vitafuata zaidi. Lakini shoutouts kwa Nandy na Zuchu, naona wanatajwa sana hivi karibu. Naona ushindani kati yao hata kama wakijaribu kuwa marafiki ni ngumu sana kukwepa.
Yeah. Unajua ushikaji unaweza ukawepo, lakini sometimes biashara inakulazimisha kuvunja ushikaji na kukomana biashara.
Yeah.
Wanafanya poa na I mean Zuchu ametiza wimbo wake unaitwa nani eh? Si ndio?
Ushatoka.
Yeah, I mean umeshatoka. Nandy naye amekuja na ngoma yake katika ngoma ambazo ametiza jana.
Anatizi zile.
Moja ukiangalia ni ile ya kuchezeka kama nani pia.
Yeah.
Kwa hiyo wanasema ni bumper to bumper, weka jiwe niweke jiwe. Kwa hiyo maisha ndo hayo. Ni kitu poa kiukweli kuona sasa na wao game yao kwa upande huu wa kike wanaichangamsha. Kwa sababu upinzani mkubwa ulikuwa kwa wanaume tu sana sana. Huku walikuwa wanalinganisha kwa sababu tu Nandy ni mkubwa, Zuchu naye amekuja ndio hivyo anapambania kupata ukubwa, ameupata. Ndio hivyo ikaingia kwenye competition. Lakini sasa unavyoona wanaingia kuchallengeana kwenye kazi moja kwa moja ni kitu kizuri sana.
Itakuwa noma. Itakuwa noma.
Yeah.
Nategemea vitu vizito sana kutoka kwa wadada wawili
Yeah, hiyo
Yeah.
mwaka huu.
nzuri.
Au vipi? And then, haya ndio mambo ambayo mwisho wa siku mnashangaa goma linaenda mpaka kule ambako ni ngumu kufika.
Inachangamsha sana. Yeah, kabisa.
Lakini anyways, asante sana kwa kuwa nasi kwenye recap. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Bila shaka umejifunza na kuhabarishwa kwa vingi ambavyo ulikuwa una tarajia kuvisikia kutoka kwetu. So next time kwenye recap, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kwa heri.